Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Leo nataka nizungumzie hatua zinazoweza kutusaidia sisi watu tunaozeeka na VVU mwilini. Kitu cha kwanza ni kulala usingizi mzuri. Yaani hakikisha kwamba unapata usingizi masaa 8. Kwa hiyo hakikisha unaenda kitandani mapema na unalala masaa 8. Pili, kudhibiti msongo wa mawazo. Hii kama mtu una msongo wa mawazo, labda una stress, labda una depression, una anxiety, yaani unajiona upo upo tu. Wakati mwingine unaona usipoudhibiti inaweza ikakupelekea hata kwenye ukichaa. Na kuidhibiti hii ni pamoja na kutibu. Kama una msongo wa mawazo, basi hakikisha kwamba unatibu ule msongo wa mawazo. Alafu kuwa na akili timamu yenye shughuli. Kuwa na akili timamu yenye shughuli ambayo unaweza ukafikiria, sio kila wakati unaona unasahau sahau tu. Unaona ukitoka jikoni unarudi chumbani hukumbuki unachokwenda kuchukua, umeshasahau. Ukikaa sitting room ukinyanyuka kwenda jikoni umeshasahau ulichokwenda kuchukua. Ujue kwamba akili sio salama. Kwa hiyo inabidi kujishughulisha na vitu, yani hata kufanya hizi puzzle, naona crossword, yani kitu ambacho kinaweza kikafanya akili ikawa iko ina shughuli, akili ambayo inajishughulisha, akili yenye utimamu. Hakikisha moyo wako unakuwa ni wenye afya, healthy heart. Yaani unahakikisha kwamba moyo wako unaulinda. Ndio maana tunashauriwa kwamba tusile vyakula vyenye chumvi nyingi au tusiweke chumvi nyingi kwenye vyakula. Kwa hiyo tunapopika tuhakikishe tunaweka chumvi kidogo. Hakikisha kwamba tunazeeka, na ujue kwamba tunazeeka huku tuna VVU wengine mwilini. Kwa hiyo miili pia lazima tuilee. Sasa tunarudi kama unavyokuwa unalea mtoto mdogo, kwa sababu hata mtoto mdogo huwezi kumwekea chumvi nyingi. Kwa hiyo hata sisi tunaozeeka pia na VVU, kwenye vyakula tunavyokula tuhakikishe kwamba hatuweki chumvi nyingi au hatuli vyakula vyenye chumvi nyingi. Halafu kuhakikisha VVU vinakuwa vimedhibitiwa vizuri. Yaani unahakikisha kwamba una VVU, kwa hiyo unahakikisha umekunywa dawa zako vizuri. Ukinywa dawa zako vizuri kama ulivyoelekezwa na wataalamu wa afya, ile inasaidia kuvidhibiti VVU kwa sababu vitafubaa. Unaona, HIV itakuwa haionekani kwenye damu yako. Na kama umeidhibiti vizuri, kama VVU vimefubaa, basi ina maana kwamba utakuwa uko undetectable. U is equal to U. Undetectable is equal to untransmittable. Huwezi kumwambukiza mtu mwingine. Alafu hakikisha kwamba unakuwa na uhusiano mzuri wa kijamii, social connection. Unahakikisha kwamba una mahusiano mazuri ya kijamii. Usijiisolate ukawa wewe mwenyewe mwenyewe tu. Usijiisolate ukakubali unyanyapaa ukufanye wewe uwe isolated. Hapana, lazima uwe na connection na watu, naona, na jamii, uhusiano mzuri na jamii. Hii inakusaidia kuondoa msongo wa mawazo. Alafu kula mlo kamili, balanced diet. Yaani tuhakikishe kwamba tunakula mlo kamili. Kuna video nilishaiposti ni vyakula vya kuzingatia. Ukienda kwenye channel yangu utakutana nayo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakula mlo mzuri, balanced diet. Lakini robo tatu ya sahani ya chakula ziwe ni mboga. Kama ni wanga, wanga kidogo ili mwili pia upate nguvu, lakini mboga kwa wingi na matunda kwa wingi.
Matunda pia tunashauriwa tutumie ile rainbow, ule upinde wa mvua una rangi, yani una matunda pale, utakuta kuna machungwa, utakuta kuna ndizi, utakuta kuna maapo ya kijani pale, utakuta kuna green, utakuta kuna strawberry. Kwa hiyo tuzingatie kula mlo uliokamilika. Halafu hakuna kuvuta sigara. Yaani kama unavuta sigara basi ujitahidi uache sigara. Kama huwezi kuacha basi punguza, uvute kidogo. Na kama hujavuta sigara basi usivute. Halafu kuwa na uzito wa afya, healthy weight. Tuhakikishe kwamba hatui overweight, kwa sababu tumezoea kwamba ukimwona mtu mnene unajua kwamba ndiye mwenye afya nzuri. Kumbe unene pia sio afya nzuri. Kwa hiyo tuzingatie pia, tulinde unene. Halafu tusisahau kufanya mazoezi, ni kitu cha muhimu sana, yaani tusikae tu. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mazoezi. Kama unaweza kufanya jogging, fanya jogging. Kama unaweza kukimbia, kimbia. Kama unaweza kufanya mazoezi hata nyumbani, sio lazima uende gym. Hata ukiwa nyumbani tu, kama unaweza kustretch kile ambacho unaona kwamba kiungo chako kinakuruhusu kufanya, fanya. Kama unaweza kustretch hivi, kama unaweza kustretch hivi, unaweza kufanya mazoezi. Yapo mazoezi ya kufanya hata ukiwa umekaa. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi hata ukiwa umekaa. Kwa hiyo hivi ndo vitu ambavyo niliona nije nizungumzie leo, mambo ya kutusaidia wale ambao tunazeeka tukiwa na VVU mwilini, kulala usingizi mzuri, kudhibiti msongo wa mawazo, kutibu msongo wa mawazo, kuwa na akili timamu yenye shughuli, kuhakikisha moyo wako unakuwa ni wenye afya, healthy heart, kuhakikisha VVU vinakuwa vimedhibitiwa vizuri na kuhakikisha viral load iko undetectable, kuwa na uhusiano mzuri wa kijamii, social connection, kula mlo kamili, mlo uliokamilika, balanced diet, hakuna kuvuta sigara, tusivute sigara, kufanya mazoezi, kuwa na uzito wa afya, healthy weight. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment, kushare video hii ili wengine pia waweze kunufaika, na msisahau kusubscribe kwenye channel hii ya Pedals and Roses Stories. Asanteni sana.